Habari, kwa jina naitwa Spencer Minja, ni rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nipo hapa kwa niaba ya wanafunzi wote wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutoa shukrani zetu za dhati na pongezi kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maongezi ambayo tuliyafanya siku za hivi karibuni. Mheshimiwa Rais kimsingi alitoa mwangaza. Umenyosha mkono samani.
Endelea.
Ah, wewe endelea au
Okay.
Sisi tuangalia kwa kamera tu.
Okay.
Endelea.
Niendelee pale nilipoishia.
Endelea pale.
Mheshimiwa Rais alitoa mwangaza kwa vijana wengi hususan wa vyuo vikuu kwenye maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni exposure, eneo la pili ni platform na eneo la tatu ni networking. Nitazungumzia mambo machache ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliyaongelea na kimsingi ametuimarisha sana vijana hususan wa vyuo vikuu. Swala la kwanza ni ongezeko la mkopo wa elimu ya juu. Mheshimiwa Rais aliongeza mkopo kufikia bilioni 654, hivyo kuongeza idadi ya wanafunzi ambao ni wanufaika ambao watapata elimu yao ya chuo kikuu bila bugdha ya ada, bila usumbufu wowote au changamoto ya ada. Lakini pia Mheshimiwa Rais aliongeza fedha ya kujikimu majuzi kufikia shilingi 10,000 kutoka 8,500. Fedha hii tulihitaji sana, lakini kipindi hiki tulihitaji zaidi kutokana na majanga ya COVID na kuongezeka kwa gharama za maisha. Hivyo tunahakikishiwa kabisa kwamba fedha hii itawatosheleza wanafunzi kuweza kujikimu kuanzia kwenye chakula, malazi pamoja na stationaries na maeneo kadha wa kadha.
Habarini za saizi, majina yangu ni Eric Alex Eric Hamisi, ni mwanafunzi wa shule kuu ya biashara, nasoma Bachelor of Commerce in Finance, ila pia ni waziri wa fedha, mipango na uwekezaji, serikali ya wanafunzi Daruso Mlimani. Ningependa kuchukua nafasi ya kipekee kabisa kumshukuru mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mambo makuu matatu ambayo ametufanyia wanafunzi wa elimu ya kati na elimu ya ngazi ya juu. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuongeza mikopo takriban bilioni 654 imeingizwa kuongeza wanafunzi wanaonufaika na mikopo. Hiyo nimesaidia zaidi ya maelfu wanafunzi hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vingine ambavyo viko nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Ila pia nipende kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuongeza hela kujikimu ya siku kutoka 8,500 mpaka 10,000, ili sasa na ongezeko ya takriban asilimia 18. Hii itamsaidia mwanafunzi maisha yake ya kila siku, ikiwemo maisha ambayo atachukua kununua chakula, malazi yake, kugharamikia stationery ambayo inaongeza quality ya elimu ambayo wanakuwa wanaifanya hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nashukuruni sana.
Kwa majina naitwa Margaret Agustino Mrema, Waziri Mkuu Serikali ya Wanafunzi, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Niko hapa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutualika Ikulu tarehe 11 kwa ajili ya kusikiliza wasomi wa elimu ya kati pamoja na elimu ya juu. Na kuna ahadi ambazo ametupa katika kuboresha elimu kwa watu ambao tunasoma elimu za juu. Swala la kwanza kabisa tunamshukuru ambalo amelifanyia kazi muda ule ule ni swala la kuongezwa kwa pesa kwa wanufaika wa BOOM, pesa za kujikimu kimaisha wanapokuwa chuoni. Kutokana na kubadilika kwa hali ya maisha, pesa zetu zimekuwa kidogo hazikidhi mahitaji ya wanafunzi. Kwa kuliona hilo, Rais Samia Suluhu Hassan kwa muda ule ule katika kikao aliweza kutusaidia kupandisha pesa ile kutoka 8,500 mpaka shilingi 10,000. Na swala lingine ambalo mama ameweza kuliona ni swala la kubadilisha mtaala, kuweza kuwaandaa wanafunzi wa elimu ya juu kuweza kwenda mtaani na kuweza kutafuta ajira zao peke yao kuliko kusubiria ajira kutoka serikalini. Hii imeonekana kuwa changamoto kubwa sana kwa sababu wanafunzi wengi wanamaliza elimu ya juu, wanaenda mtaani, wanashindwa namna ya kujiajiri kwa sababu tayari hawakutengenezewa mazingira walipokuwa chuoni. Kwa kuliona hilo, ameahidi kutengeneza mtaala na kutuweka katika mazingira ya sisi kuweza kujiajiri tunapokuwa mtaani ili kujenga uchumi wa taifa letu. Asante.
Naam, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Kwa jina naitwa Nkuba Pasco Emmanuel, ni waziri wa mikopo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwanza ni mshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa juhudi kubwa anazozifanya katika elimu ya juu, hasa kwenye masuala ya mikopo. Hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwanza tumekuwa tukishuhudia ongezeko la kiasi cha ada kutoka asilimia chache ambazo wanafunzi walikuwa nazo kwenda 100%. Kwa siku za hivi karibuni tumeshuhudia ongezeko la awamu mbili. Awamu ya kwanza makadirio ya wanafunzi 4,000 wameongezwa kiwango cha ada kufikia 100% na ongezeko la awamu ya pili wanafunzi zaidi ya 3,000 wameongezwa ada kufikia 100%. Kwa hiyo mpaka sasa tuna ongezeko la watu zaidi ya 7,000 ambao wameongezwa mpaka kiasi cha 100%. Lakini mpaka jana watu wanaendelea kuongezwa.
Daktari Samia Suluhu Hassan alipokuwa anaongea na wawakilishi wa serikali za wanafunzi alitangaza kuongeza kiasi cha fedha ya kujikimu kutoka 8,500 kwa siku mpaka 10,000 kwa siku. Kwa hili limepokelewa kwa ukubwa wake, kwani wanafunzi walikuwa wameshaanza kupata changamoto kutokana na hali ya maisha kupanda na mambo mengine. Ikumbukwe kwamba kwenye masuala ya mikopo haijawa vyepesi kuongeza kiasi cha mikopo kama ilivyokuwa kwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwani amefanya hivyo kwa njia ya amani kabisa. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, na sisi tunasema anaendelea kukidhi matarajio ya wengi.
Habari, kwa jina naitwa Leticia Richard, ni katibu wa Bunge, Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, pia ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu. Naomba kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutujali wanafunzi na wasomi wa Tanzania. Kwanza kabisa katika mambo makuu matatu, katika swala la mikopo, kutuongezea bajeti ya mikopo kwa wanufaika wote, pia kuongeza kiasi cha kujikimu kutoka 8,500 kwa siku mpaka 10,000. Kwa kuzingatia ugumu wa maisha ya sasa na kupanda kwa gharama, hivyo ameona ni vyema kuongeza kiasi ili wanafunzi tuweze kuishi vizuri na kuwa na mazingira mazuri na wezeshi ya kujifunzia. Vile vile, naomba kumshukuru kwa kutambua umuhimu wa masekta binafsi katika kushirikiana na wazazi ili waweze kuwawezesha wanafunzi kusoma. Ametolea mfano benki ya NMB imekuwa tayari kuchangia kiasi kikubwa cha fedha ili kuwakopesha wafanyakazi ambao wameajiliwa kwenye benki ile ili kupata pesa. Kingine naomba kumshukuru katika kutanua masuala mizima ya mitaala, kuboresha mtaala. Tunajua vijana wengi walikuwa wakilalamika kwa nini elimu ya Tanzania haimwandai kijana kujiajiri mwenyewe, lakini Mheshimiwa Suluhu Hassan amelitambua hilo na ataboresha mitaala ya kielimu ili kumwezesha mwanafunzi kuwa na ujuzi binafsi, hata kama akimaliza elimu ya juu awe na uwezo wa kujiajiri mwenyewe katika kuendeleza maisha yake na si kutegemea ajira serikalini.
Kwa majina naitwa Farashu Shehe, mwanafunzi wa Chuo Kikuu Shirikishi cha Afya Muhimbili. Ni katibu mkuu kiongozi wa serikali ya wanafunzi Muhimbili. Niko hapa kuwasilisha shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan kutokana na ongezeko la mkopo especially kwenye kipengele cha boom kutoka kwenye 8,500 mpaka shilingi 10,000. Kwa kweli wanafunzi tunashukuru sana, itatusaidia sana katika mchakato wetu wa kupata elimu. Tunamshukuru sana mama kwa kusaidia jambo hili. Mheshimiwa Rais amezungumzia kuhusu mabadiliko ya mtaala ili kukidhi viwango na vigezo vya kiulimwengu ili kuweza kupata ajira zaidi.
Kwa majina naitwa Dina Steven Giga, ni mwanafunzi wa udaktari wa binadamu katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS. Pia ni mnufaika wa Samia Scholarship. Kipekee ningependa kumshukuru Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuongeza kiasi cha fedha ambacho huwa tunapata kwa siku sisi kama wanufaika wa mikopo kupitia bodi ya mikopo kutoka shilingi 8,500 mpaka 10,000 kwa siku. Pia ningependa kumshukuru Mama Samia kwani wamesema wana mpango wa kubadilisha mitaala yetu ili kutupa elimu ambayo itatuandaa sisi kama wanafunzi baada ya kuhitimu masomo yetu tuweze kujiajiri, pia tuweze kufit katika sekta ya ajira kiujumla.
Naitwa Eliki Enoki, ni mwanafunzi wa udaktari wa afya ya kinywa na meno mwaka wa 5, lakini pia kwa neema ya Mungu ndiye rais wa serikali ya wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Awali ya yote, kwa niaba ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuongezea kiasi cha boom kutoka shilingi 8,500 mpaka shilingi 10,000 kwa siku, kwani ongezeko hili linaenda kusaidia pakubwa katika kukabiliana na gharama za maisha ambazo zimeongezeka siku za hivi karibuni. Na kwa sehemu kubwa kwa chuo chetu tunahisi ongezeko hili la gharama za maisha kwa sababu tuko katikati ya jiji. Pengine tunaweza tukawa tunalihisi zaidi ukilinganisha na vyuo vingine ambavyo viko nje ya jiji. Yote haya yanaonesha namna ambavyo serikali ya awamu ya sita imejipanga katika kuboresha Elimu nchini. Tumeshuhudia maboresho mengi katika sekta ya elimu. Tumeona namna ambavyo serikali imeendelea kufanya maboresho ya miundombinu katika shule zote, kuanzia shule za msingi mpaka vyuoni. HEET project tumeona namna serikali ambavyo inazidi kuendeleza mradi huu, lakini pia ongezeko la fedha za mikopo ukilinganisha na miaka ya nyuma, kutoka ile bajeti ya shilingi bilioni 570, baadaye baada ya wanafunzi 29,000 kukosa mikopo, serikali ya awamu ya sita iliongeza kiasi cha bilioni 86 kwa ajili ya kuhakikisha wanafunzi hawa pia wanapata mikopo. Si hivyo tu, serikali ya awamu ya sita imeondoa ile value retention fee ambayo ilikuwa ni 6% kwa kila mwaka ya ile outstanding debt. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais na tunamshukuru kwa namna ambavyo amezidi kutuangalia wanafunzi wa vyuo vikuu. Kwa kweli ongezeko hili la shilingi 1500 kutoka 8500 mpaka shilingi 10,000, tunasema mama amejua kutufurahisha, na sisi wanafunzi wa vyuo vikuu tunamuombea baraka sana katika kuliongoza na kulitumikia taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.